إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ikhwani fillah, ndugu watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee nabiyil umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuniafikisha mimi na kukuafikisheni nyinyi kukutana katika darasa yetu ya leo, ambapo tuliahidi leo tutaianza biidhnillahi taala. Darasa yenyewe tutakuwa tukisoma misingi ya hadithi. Misingi ya hadithi tutakayokuwa tukijifunza, tutajifunza kupitia kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith. Kitabu hiki kimetungwa au kimeandikwa biqalami Dr. Mahmud At-Tihani, kimeandikwa na Dr. Mahmudu At-Tahani, ustadhul hadith bikulliyati sharia wa dirasat al-islamia Jami'atul Kuwait. Ni mwalimu huyu wa hadithi katika kitivu cha sheria na masomo ya Kiislamu katika chuo kikuu nchini Kuwait. Kitabu hiki ndio tutakwenda nacho insha Allah biidhnillahi taala. Huenda ikawa ni faida kubwa kwa wale wote ambao watakaofuatilia darasa hii. Na wewe ambaye bado haujasubscribe, jitahidi sana kusubscribe katika chaneli yetu Abu Jadawi Online TV ili uweze kupata mwendelezo wa darasa hii. Na leo biidhnillahi taala tutaanza muqaddimatu tabaati sabia, kusoma utangulizi wa chapa ya saba. Kitabu hiki kimechapwa chapa saba na hii tunayoisoma ni chapa ya saba. Mwandishi ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislami. Sifa zote anastahiki Allah, Allah ambaye ametuneemesha neema ya Uislamu. Na mahala popote ukiona limetumika neno manna, ni zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaneemesha waja wake na ana haki ya kuzisimbulia. Lakini mimi na wewe tunapofanya ihsani kwa mtu yoyote hatuna haki ya kusimbulia hiyo ihsani. Lakini Allah tabaraka wa taala anapomfanyia ihsani mja wake au akamneemesha, basi ana haki ya kusimbulia kile alichomneemesha mja wake. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Zote hizi ni neema ambazo Allah tabaraka wa taala anasimbulia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ana haki ya kufanya hivyo, lakini sisi hatuna haki ya kufanya hivyo. Na ndio maana utakuta ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu La tubtilu sadaqatikum bilmanni, enyi wale ambao mmemwamini Allah, musiziharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Sasa linapotumika neno manna, ni Allah tabaraka wa taala kuwaneemesha waja wake neema ambazo ana haki ya kusimbulia. Kwa hiyo mwandishi ameanza kwa kusema alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam. Sifa zote ni za Allah ambaye ametuneemesha neema ya Uislamu. Waja'alana min khuddami sunnati nabiyihi almustafa alayhi salatu wassalam, na akatufanya sisi kuwa ni miongoni mwa watumishi wa sunna za mtume wake mteuliwa, rehma na amani ziwe juu yake. Wassalatu wassalam ala safwatihi min khalqihi, na rehma na amani ziwe juu ya mteuliwa wake miongoni mwa viumbe wake. Wa khatami anbiyaihi, na mwisho wa manabii wake, sayyidina wa nabiyina Muhammad, bwana wetu na mtume wetu Muhammad ibn Abdillahi, mtoto wa Abdallah, wa ala alihi, na ziwe juu ya watu wake, wa sahabihi, na masahaba wake, wa man walahu, na wale wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'du, na baada ya haya, fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, walahul hamdu wal minna, naye ndiye mwenye sifa na ndiye mwenye neema ambazo ana haki ya kusimbulia, na ndiyo mwenye kuneemesha neema ambazo ana haki ya kusimbulia. Qad kutiba li hadha alkitab, ama kwa hakika kimeandikwa kitabu hiki, alqabul lada talabati alilmi amma, chenye kukubaliwa na watafutaji wote wa elimu. Qad kutiba li hadha alkitab, kimeandikwa kitabu hiki, alqabul, chenye kukubalika, lada talabati alilmi amma, kwa watafutaji wote wa elimu wanakikubali kitabu hiki. Walmushtaghilina bilhadithi wa ulumihi khassa, na wale wenye kujishughulisha na hadithi na elimu zake haswa, zile elimu zake mahsusi. Faqad nafadat minhu min hina tab'ihi tab'ati alula, ama kwa hakika zimekwisha malizika kutokana na kitabu hiki tangu ilipochapwa ile chapa ya kwanza mwaka 1397 Hijiria na mwaka 1977 Miladia, ila alana, mpaka hivi sasa situ tabaati zimekwisha malizika kuchapwa chapa sita, na hii tunayoisoma ni chapa ya saba. Lidha, kwa sababu hiyo, raaitu tabaahu tabaati sabia, nimeonelea nikichape kitabu hiki chapa ya saba, lada maktabati lmaarifi birriyadhi, katika maktaba ya Maarifi katika mji wa Riyadhi katika nchi ya Saudia. Kwa hiyo mwandishi ameonelea achape chapa ya saba, na chapa hii inapatikana katika Maktabatul Maarif birriyadhi katika mji wa Riyadhi katika nchi ya Saudia. Na chapa hii ya saba ndio tunayokwenda nayo, tutakwenda nayo mpaka mwisho. Ili uwe ni mwenye kupata faida, basi jitahidi kusubscribe katika chaneli yetu Abu Jadawi Online TV. Darasa hii ya Mustalahul Hadith utaipata moja kwa moja, hakuna haja ya kukaa kwa shekhe, yatosha kabisa ukafungua chaneli yetu ukadownloadi na ukawa na kitabu chako ukajifunza kupitia Abu Jadawi Online TV. Walamma kana nasu lkitab ghaira mashkul, na pindi ilipokuwa nasu ya kitabu hiki haikuwekewa shikle, zile chapa nyingine hazikuwekewa shikle. Wafihi baadhu lakhtau, na kukawepo ndani yake baadhi ya makosa. Raaitu an aquma bishakli ma yushakilu, basi mimi nimeonelea nisimame kuweka yale yanayotatiza, yale yanayotia shida, la siyama asmaul alami, hasa hasa yale majina ya watu au majina ya vitu au majina ya vijulisho, nimeamua mimi nitie shikle. Wakadhalika tashihu lakhtai, na hivyo hivyo nimeamua kusahihisha baadhi ya makosa qadra almustataa, Kiwango chenye kuwezekanwa. Lidhalika, kwa sababu hiyo, tuutabaru hadhihi tabaa, huhesabiwa chapa hii ya saba, mutamayizatun an sabiqatiha min atabaati, ni yenye kujipambanua kutokana na zile chapa zenye kutangulia au kutokana na zile chapa zilizotangulia, biamraini, kwa mambo mawili. Yani chapa hii ya saba inatofautiana na zile chapa zilizotangulia kwa mambo mawili. Huma, mambo hayo mawili, ashaklu watashihu. Kwanza chapa hii imewekewa shikle, na vile vile ndani yake kuna usahihisho, kuna baadhi ya makosa yamesahihishwa. Wa as'alu Allah ta'ala, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yudima nafaa bihadha alkitab, adumishe manufaa ya kitabu hiki, wayajaluhu khalisan liwajhihi alkarim, na akifanye kitabu hiki iwe ni clear kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad, na rehma na amani za Allah tabaraka wa taala ziwe juu ya bwana wetu na mtume wetu Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, na ziwe juu ya watu wake na sahaba wake, wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, na wale watakaowafuatia masahaba kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Kinapatikana katika nchi ya Kuwaiti, kimeandaliwa katika nchi ya Kuwaiti katika mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1405 Hijiria, almuwafiq sawasawa na tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1985 Miladia. Wakatabahu al-abdu dhaif, na amekiandika mja dhaifu, raji afwa rabbihi almannan, mwenye kutaraji msamaha wa Mola wake mwingi wa neema, Abu Hafs Mahmud ibn Ahmad Ittihani ndiyo amekiandika kitabu hiki. Huu ndio mukaddima wa chapa ya saba. Kwa hiyo jitahidi ndugu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata mwendelezo wa darasa hizi, na nimeamua kuiweka darasa hii kwa ajili ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa mama yangu mzazi Zainabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokelee amali hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.